Yesu anasema ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao. Na ule moyo wa hekima na maarifa umekaa ndani ya mchungaji, naye kazi yake kuwaongoza, wakiwepo mbuzi, wakiwepo kondoo, wakiwepo dini, yeye kazi yake ni kuwaongoza. Kazi yake ni kuambia kuna maisha baada ya kufa, kuna maisha baada ya haya. Wengine wanajisahau wakizani kwamba mwanadamu akifa anapotea. Hapana, kuna maisha mengine, maisha ya umilele, maisha ya furaha, maisha ya kumsifu Mungu milele na milele. Na pia kuna maisha ya watenda dhambi katika ziwa la moto, watalia na kusaga meno, lakini siyo shabaha ya Mungu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu afe apotee kwa jinsi kwa staili hiyo. Ndio maana chini ya jua ameweka walimu, ameweka wainjilisti, ameweka wachungaji, ameweka maaskofu, ameweka mitume, ameweka manabii. Hawa wote waliongoze kundi lifike mbinguni. Moyo wa Mungu ameuweka ndani yao ili kundi hili lifikishwe, na siku ya mwisho hata kuhani ataulizwa, ulilifundishaje kundi langu? Uliliongozaje kundi langu? Maana hakuna awezaye kuingia hapa pasipo Roho wa Mungu kumvuta. Umeingia mahali hapa, Mungu amekuvuta, na wewe itakulazimu utembee katika kweli hiyo. Hebu tuangalie Yohana 10 mstari wa 4.
Yohana sura ya 10 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Kiyahudi ni tofauti na sisi. Myahudi anapotembea katika malisho, yule mchungaji anatangulia mbele na wale kondoo wanamfuata nyuma. Mchungaji anawapeleka kwenye malisho mazuri, anasimama. Akisimama, kondoo wanaanza kula malisho yale. Lakini sisi Waafrika tunawaswaga. Kama kuna nyoka agonge kondoo, kama kuna nini agonge yule, kama kuna nini. Lakini mchungaji wa Kiyahudi anatangulia yeye, akifika kwenye malisho mazuri anatulia, na kondoo anatulia, wanakula. Bwana Yesu apewe sifa. Inapofika naona kondoo zake wameshiba, yeye anatangulia, anaona kwamba awarudishe nyumbani, na kondoo ni watiifu, wanamfuata. Kondoo huwa wanaheshimu unavyomfundisha. Baba mchungaji, lisha kondoo wa Bwana, waelekeze wasimame katika kweli ya Mungu, wasimame katika mapenzi ya Mungu, waiogope dhambi kama ukoma, waishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, naye awatoapo nje kondoo wote, kondoo wake wanamfuata kiongozi yule. Mwijue sauti ya baba yenu, ikija sauti nyingine msifuate na kuiegemea. Oh, mchungaji huyu sijui nyinyi mnamwelewaje? Mwambie ushindwe katika jina la Yesu, tunaijua sauti ya baba yetu. Si anatokea mgeni, anatokea Mfilisti, anatokea nani, anaanza kuweka sumu, na ninyi mnatoka mnaikubali ile sumu, mnakuwa kinyume na baba yenu. Laana hiyo inakuwa ni kubwa sana. Yule mtoto alipoona utupu wa baba yake akapiga baragumu na firimbi, laana yake ni mbaya iliyemkuta. Yule aliyerudi kinyumenyume na kufunika utupu wa baba yake ana baraka mpaka leo.
Lile taifa lina baraka mpaka leo. Kwa hiyo jichunga ulimi wako, usimseme vibaya baba yako, usimseme vibaya mama mchungaji. Kuna watu wana midomo paka wanasengenya na wake za wachungaji. Huyu wala sio taipu yake, wewe ndio taipu yake. Mama mchungaji mimi simuelewi elewi. Akuelewi wewe? Mungu cha kwanza analeta mchungaji, halafu anakuja analeta washirika. Wale washirika ni kondoo aliye wema, wamsikilize baba mchungaji anasema nini, anawapeleka kwenye malisho gani. Wewe ni kuwa mtii na baraka utabarikiwa hapa duniani mpaka huko mbinguni. Biblia inasema kutakuwa na utasa kwenu, hakutakuwa na kuzaa mapoza, maana usiku na mchana atawaombea, tena kwa majina yenu atawainua. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi vikumi huwa mnatoaje hapa? Mbona sijaona mnatoa vikumi? Hawana eti? Jamani, tujitahidi kutoa sehemu ya fungu la kumi. Najua hapa asilimia kubwa ni wakulima, si ndio? Kama ni wakulima, wakati wa malimbuko, leta malimbuko hapa katika madhabahu. Sawa, mtakatifu wa Bwana. Na malimbuko ni kikapu kilichojaa. Ale yeye sio nampimia eti mnapeleka malimbuko kwa mchungaji mahindi matatu au mawili, la mama mchungaji na la baba mchungaji. Hayo malimbuko gani? Leta kapu. Biblia inasema kapu lililojaa unapeleka kwa baba mchungaji, kuhani anaipokea, alafu anakuombea baraka. Baada ya hapo ya kurudisha ile miganda, unaleta mafungu ya kumi. Umepata gunia 30, unaleta gunia ngapi kwa Bwana?